Hivi nani anaenjoy kwenye maisha kati ya mtoto mkubwa na wakatikati? Mi nimekulia kwa shangazi yangu kijijini.
Okay.
Sasa shangazi alikuwa na watoto wawili, wa kwanza anasoma form 4, wa pili na mimi tunasoma la tatu. Shule ni Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni weekend, kutoka auti kwenda kucheza mpira. Sasa ilipofika Jumapili, shangazi akasema leo hakuna mtu kutoka. Wa form 4 akawa ananawa. Shangazi anarudia huko anasema leo hakuna mtu kutoka. Sasa mimi nikasema mbona huyu ananawa? Shangazi akasema kunawa sio shida, nishasema leo hakuna mtu kutoka. Alivyomaliza kunawa akaenda ndani akavaa. Shangazi bado anasema leo hakuna mtu kutoka. Alivyomaliza kuvaa akaja. Kimoyomoyo akasema wewe mjui shangazi, leo utapigika. Cha ajabu shangazi akamuuliza eti na wewe wapi? Jamaa akasema nafuata madaftari yangu kwa rafiki yangu.
I wonder.
Shangazi akasema kumbuka kuwahi sasa usichelewe. Sisi tukabaki nyumbani, akafaidika wakatikati. Ila kuna siku pia tulikuwa tunacheza kwa kupiga makelele usiku, lakini shemeji alikuwa hapendi, akaja na kiboko bila mamba. Akasema kila siku nakataza kupiga makelele usiku, hamtaki kusikia. Hasa wewe mkubwa, bado wafundishe watoto tabia nzuri, unawafundisha ujinga, wanakuiga wewe. Sasa nakupiga wewe ili wajifunze kupitia kwako, tukaenjoy watoto. Lakini ukiwa mkubwa sasa una uwezo wa kufanya kila kitu unachokihitaji, kubadilisha mademu, na unaweza ukatoka saa 1 ukarudi saa 7 kama maziwa ya masharafu, sio saa 6. Lakini ukinya kwenye kambi ya jeshi, wewe na mtoto, wanajeshi wakawaona, atakayefaidika ni nani? Shenzi kabisa.